Gospel Extra Vibes, Extra Vibes.
Hello, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji wa Gospel Extra Vibes. Na pembeni yangu niko na dada Norah, mtumishi wa Mungu. Dada Norah, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ni mwaka 2021. 2020 imeshapita, 2021, na umekuwa ukiinspire sana wadada kwa habari ya utumishi, kwa habari ya kuendelea mbele kiimani, kwa habari ya mambo mengi. 2021 una jambo gani la kuambia wadada ambao wanakutazama katika media hii?
Kwa wadada, kitu kikubwa ambacho naweza kisema, tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Tukae magotini pa Yesu kama Mariamu. Yes.
Watu wamekuzoea ukiimba, lakini kwa muda mrefu kama hujaonekana kwenye stage ukiimba, na umekuwa na harakati nyingine ambazo mbali mbali vile ulikuwa unahudumu kwenye stage kwa kuimba. Nini shida au una mpango gani? Una kitu gani unataka kufanya kwa ajili ya Mungu?
Viko vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya katika ufalme wa Mungu. Na wakati unavyoendelea kwenda, tutaendelea kuviona vingi zaidi. Unajua kuna wengine Mungu amewapa vingi. Na the more unavyoendelea kukua unajiona kuna sehemu unaelekea. Afu vingine kama vina kukimbia hivi. Sisemi kwamba nitaacha kuimba, hapana. Lakini kuna vitu vingine zaidi ambavyo sasa hivi navifanya. Ila naendelea kuimba kama kawaida.
Asante sana. Kumekuwa na wimbi kubwa la watu kuingia kwenye namna ya uimbaji. Yaani kumekuwa na waimbaji wengi sana nowadays. Unadhani kwa nini wanafuata mkumbo? Mungu anawasemesha. Wewe unahisi ni kwa sababu gani?
Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Okay.
Sasa sijajua, ingawa nahisi inaweza ikawa yes or no, kwamba kuna wengine ambao labda wanaingia kwa sababu wanaona kama ni industry, lakini kiukweli this is not industry. Hii ni sehemu ambayo we practice what we live. Ni ibada, sio industry ya muziki. Yaani sio nisemeje? Ibada sio industry ya muziki. Sasa kuna wengine nafikiri labda wana mentality kwamba ni industry, wajipatie kipato au wajipatie fame. Ingawa kuna wengine pia wako ambao wako vizuri, yani wako kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na kuna wengine ambao wanajiita.
Okay. Nataka umwambie mwanadada mmoja ambaye 2021 hii ameuingia mwaka na uona mwaka mbaya, haoni mbele, haoni nyuma. Mwambie kitu fulani kwamba mwaka huu anaweza akafanya, anaweza akatoboa, anaweza akafanikiwa. Hebu mtie moyo kwa maneno ambayo unaweza ukazungumza na mwanamke mmoja.
Okay. Biblia inasema kwenye Yeremia 29:11 kwamba yeye Mungu anayajua mawazo ambayo anatuwazia sisi. Biblia NIV inasema the plans to prosper you, not to harm you, to give you a hope and a future. Kwa hiyo tumtumaini Mungu kama Daudi anavyosema kwamba na wanaomtumaini Mungu amngojee kwa saburi. Kwa hiyo tudumu katika kumtumaini Mungu. Mungu ana mipango mizuri, wala hafurahi kumuumiza mwanadamu, sawa sawa neno lake anavyosema kwenye kitabu cha Maombolezo. Kwa hiyo tusiache kumtumaini Mungu. Kuna faida katika kumngoja Mungu. Pambana, tafute Mungu, kuwa mwaminifu, uaminifu kwa Mungu unalipa.
Asante sana. Watu wategemee nini kwako 2021? Kuna watu wanakutazama. Nimeangalia kwenye akaunti yako ya followers ni wengi sana wanakufuatilia. Wategemee nini kwa 2021?
Kuna vingi ambavyo navifanya, lakini Mungu akitupa neema ya kuvifanya public, vile ambavyo tulikuwa tunavifanya miaka mingine yote vitaendelea kuwepo kama kambi za maombi, charity na vitu vingine ambavyo Mungu atatupa neema ya kuvifanya.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante sana.